Hali tunayoiona sasa hivi katika taifa letu. Ni watu ambao walikuwa wanapenda amani, walikuwa wanalinda chao, walikuwa wanalinda taifa lao kwa sababu ya uzalendo waliokuwa nao, wakalipigania taifa hadi kufikia namna hii. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha mzee wetu, muasisi, miongoni mwa waasisi wa taifa letu, Abeid Amani Karume. Ndio siku aliyouawa mwaka 1972. Sasa ardhi yetu ya Tanzania ni moja, na kutokana na kifo chake aliungana na mashujaa wengine waliokuwa wametangulia. Ni mashujaa ambao walikuwa wanamalizia kazi ambayo walianza mashujaa hawa waliolala hapa hiyo miaka mingi iliyokuwa imepita. Sasa kutokana na hilo ndio maana sisi tukaona kwamba hatuwezi kutoka hapa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kutoa heshima ya kufanya usafi kwenye kaburi la mzee wetu Abeid Amani Karume. Badala yake tukaona sasa mashujaa hawa ambao aliungana nao kutokana na kifo chake, na yeye ni miongoni mwa mashujaa wakubwa wa Afrika, basi tukaona na sisi tutoe mchango wetu wa kufanya usafi hapa kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wote. Tutaendelea kufanya mambo kama haya, na nawaomba Watanzania wenzangu washiriki katika mambo kama haya ambayo sisi askari wa mkoa wa Ruvuma hasa Songea tumeona kwamba tufike hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hii. Wapiganaji hapa tunaona ni jinsi gani wazee wetu hawa walitangulia walivyojitolea kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi hatuna budi kujitolea zaidi kwa ajili yao. Leo hii tumetokea hapa kufanya hii shughuli. Ni mwendelezo wa safari tu, lakini safari tulionayo ni kubwa zaidi, kwamba tunalazimika kulinda taifa letu kwa namna hii. Wengine hapa watu wakiangalia hapa wakiona na picha, kwa sababu ni habari za watu wa enzi hizo, basi tunafikiri labda walikuwa wazee sana. Wengine huenda walikuwa vijana hata kuliko nyie mlioko hapa. Kweli kulikuwa kuna wazee ambao ni viongozi, kuna wengine walikuwa na hadhi au na nafasi katika familia, nafasi kubwa tu. Tunapoona nduna hapa walikuwa ni prince, wana wa kifalme, manduna, lakini hawakubaki nyuma. Wao tena ndio walikuwa tayari mstari wa mbele kabisa katika kulinda falme yao. Sasa leo hii tusifikiri kwamba walikuwa wazee sana, walikuwa vijana